Kwa hiyo kuna utapata kwamba kuna visawe vya zawadi. Mfano kuna adia, naam, kuna adia, kuna tunu alivyosema mwalimu, kuna mbuta, naam, kuna ati,
Adia, naam. Naam. Mm. Mhm. Ati, naam. Mm.
naam, na vile vile mwisho kuna aziz na hiba.
Aziz.
Kwa hivyo hivyo vyote ni visawe vya zawadi.
Aha.
Nakumbuka wakati mmoja tukizungumzia zawadi, kuna
Aha.
Mm.
mwanafunzi mtundu akasema zawadi vilevile unaweza sema mbongo.
Mm. Ah. Mbongo
Mbongo, mbongo.
Ah.
sijaisikia hiyo, sijui kama
Naam.
Nikitumai alikuwa anamaanisha
ni naam.
Naam, naam.
pengine pesa ki.
Mm.
Ah, jamani.
Naam.
Naam.
Naam, kwa hivyo hivyo vyote ni visawe vya zawadi.
Vya zawadi.
Kwa hiyo kwa mwanafunzi, kabla mwalimu Wabwile hajazamia kindakindaki, ni kwamba katika ningependa mwanafunzi awe makini kwa sababu utapata kwamba kuna baadhi ya zawadi zinazotolewa kwa mujibu au kulingana na kitendo alichofanya mtu.
Mm. Mm.
Mfano, kitu kikipotea basi sio ada. Sio ada, hicho ni kiokozi.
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 Naam, kwa sababu ama kwa kumpa tu na kumpongeza yule mtu aliyekuokotea kitu fulani. Japo tunapokuja shuleni tuna karo kwa mganga pale, tuna ada na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo mengine natumai mwalimu Wabwile
Mwalimu Wabwile
Mm.
apige mbizi pale.
anaweza chukua usukani basi kuweza
Oh.
Naam.
kutuelekeza kwa haraka upesi kuweza kujua aina mbalimbali malipo pamoja na zawadi.
Mhm. Naam.
Twahib, mpenzi mtazamaji, najua kwamba siku zote unafahamu fika kwamba dawati la lugha ndio funga kazi ya Kiswahili nchini Kenya, na vile vile imejawa na jeshi la walinda sarufi katika mintaarafu ya kukiangata, kukieleka na kukipakata Kiswahili
Mhm. Mhm. Kukipakata.
Kiswahili, naam.
hapo sasa. Kwa hivyo msamiati wa kwanza tutautaja kwamba unaitwa changizo.
Naam. Mhm.
Changizo. Changizo.
Naam.
Tunasema changizo ni nini? Ada ya uwanachama wa shirika fulani ama kundi fulani.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ile ada ya uwanachama, mfano labda unataka kujiunga na chama fulani, kwa mfano chama cha akina mama ama shirika fulani la kibiashara ama shirika la kijamii, unapokuwa unatozwa ada, mfano kuna mashirika ya kilimo, kilimo biashara na mambo kama hayo.
Naam. Mhm. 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 Labda unaambiwa kwamba utatoa shilingi 200 kwa ajili ya sajili pale, kujisajilisha na kadhalika.
Ya kusajili, naam.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo inaitwa changizo pale, tunataja tunaita kwamba hicho ni changizo.
Kweli, naam.
Changizo.
Mhm.
Alafu tunaweza tukaangalia kuhusu dahili.
Mhm.
Dahili.
Mhm.
Dahili tunasema ni pato litokanalo na biashara.
Profit pale.
Dahili wanasema profit.
Mhm. Mhm.
Wengine huita faida.
Mhm. Faida.
Faida. Tukifanya biashara unapata hasara na faida.
Faida.
Kwa hivyo ile sehemu ya faida ndio tunaita dahili.
Aha.
Dahili, mpenzi mtazamaji.
Mhm.
Alafu kuna msamiati ambao unaitwa gawio.
Mhm.
Gawio au fungu kaka, tunasema, au mgao.
Au fungu. Aha. Au mgawo. Naam.
Kwa hivyo ni gawio, tutasema kwamba ni faida za wanahisa.
Mhm.
Faida za wanahisa.
Za wanahisa.
Mhm.
Hisa ni malipo ya faida inazotokana na wanahisa. Kwa mfano, hisa ni hela ambazo huwekezwa katika biashara fulani.
Mhm. Naam.
Mfano, unaweza ukawa ni mwanachama, kwa mfano vyama vya walimu, ukawa na mwanachama wa labda makampuni mbalimbali ambazo zinakuhitaji kwamba uwe mwekezaji pale.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapowekeza hela zako, zile faida ambazo unapata pale baada ya mwaka ama baada ya kipindi fulani cha kuwekezaji, basi hicho ndicho tunachokiita gawio.
Naam.
Gawio pale. Alafu tunaangazia msamiati mwingine ambao unasema unaitwa msamiati ambao unaitwa karadha.
Mhm.
Karadha.
Karadha.
Karadha. Karadha tunasema nini? Mpenzi mtazamaji, tunasema karadha ni mkopo usiotozwa riba.
Usio na riba. Naam. Mhm.
Naam.
Mfano, uje nikukopeshe hela, nikupatie shilingi 10,000. Alafu ukimaliza kuzitumia unirejeshe hizo hela tu
Bila kuongeza.
Bila nyongeza zozote, naam.
bila kuongeza, bila kuongeza chochote pale.
Mhm. Mhm. Bila riba.
Unirudishie tu jinsi lilivyo bila riba, sivyo?
Naam, naam.
Naam.
Bas. Kwa hivyo hiyo ndio tunaita karadha.
Naam.
Mwalimu, iwapo kuna kichango tukiendeleza.
Naam, labda kichango kama kawaida, bila shaka ni basi kuchangizana. Aha.
Neno jingine tumesema, tulikuwa nimezungumzia pale karo.
Mhm.
Karo ni pesa atoazo mwanafunzi pale shuleni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tukubaliane kwamba kuna tofauti kati ya karo na koto.
Koto.
Naam, koto na karo.
Oho.
Kwa hivyo tutakuja kuona ni koto ni gani.
Mhm. Alafu pale pale kwenye karo bana, hapo natumai ndio tanadhari ya siku itatokea pale.
Kisha kuna naam. Naam, safi.
Na
Kisha kuna fola.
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 Mm.
Malipo apewayo mtu kwa mara ya baada ya kumshika mtoto kwa mara ya kwanza.
Mm.
Naam, fola, malipo ya mshika mtoto kwa mara
Fola.
Ya kwanza.
ya kwanza, yale yanaitwa fola.
Kwa hivyo haya ni malipo anayopewa mtoto ama
Malipo anayopewa
naam,
Yule mtu mwenye
mwenye mtoto.
mwenye mtoto.
sasa wewe mfano tuseme kwamba sasa nitakuwa vibaya sana nitumie mfano wako aliwe mwenyewe. Safi. Kwa hivyo wewe ukishika mtoto kwa mara ya kwanza katika tasnia mfano kwetu sisi tunaamini kwamba mimi mtu akija kushika mtoto wangu kwa mara ya kwanza, tafadhali
Tumia mwalimu basi. Na lazima lazima mkono mtupu.
asije tu mkono mtupu bwana, tembea na kitu.
Ni kweli kama
Na kwa mara ya kwanza haimaanishi kwamba yule wa kwanza peke yake.
naam.
Mfano mimi sijamshika labda mwanao, nitakuja pale kwa mara ya kwanza ujue, kwa hiyo nitakuja na kitu pale, namshika nampata kama shilingi 50 tu.
Naam. Naam.
Kisha wewe ukija njoo na shilingi zako, njoo na fola yako bwana.
Mm. Naam.
Wabwire
Naam, fola.
Fola, fola, fola.
hivyo fola yake. Na natumia kwamba tujafika kwa Wabwire, kwa hiyo tunatafuta tafuta fola.
Fola.
Fola tunatafuta fola
Naam.
Hapo sasa.
tutafika. Mimi nilikuwa nadhani kwamba haya si muhimu zaidi, lakini kwa sababu
Hapo sasa. Mm. Wajua, lakini sasa yale malipo si lazima iwe ni hela. Kwa mfano katika jamii yetu ya Waluhya mara
Si lazima iwe hela, hata nguo. Naam.
kuku muhimu.
nyingi kuku muhimu.
Naam.
Alafu ule kuku mchanga yule ambaye anaashiria kwamba zawadi inayolingana na yule mwana kwamba atakuwa jinsi yule kuku atakavyokuwa.
Mtoto.
Hicho ni kikwetu.
Naam.
Tuangalie tu neno mkopo vile vile.
Mkopo.
Aha, naam.
Mkopo tuseme pesa anazopewa mtu azitumie, halafu
Aha, mkopo, naam. Aziregesha ama kwa riba baada ya muda fulani, au labda au kwa karadha.
azirejeshe baada ya muda fulani, wa aidha kwa riba au pasi na riba.
Naam.
Aha, pasipo riba.
Karada. Pasipo riba.
Na tukiendelea hivyo hivyo vile vile kuna labda kuna sadaka. Sadaka ni fedha zinazotolewa mara nyingi kanisani.
Naam.
Sadaka.
Naam, malipo ya kanisani.
Najua kwamba wengi wetu tunaharibu msamiati huu wa sadaka.
Wa sadaka. Naam.
Wengi wetu, na tunaharibu kwa njia tofauti tofauti.
Mhm.
Sitazitaja nisije nikapigwa mbata
Naam.
Pengine tuzitaje tu mwalimu, manake kuna wengi wanasema kwamba anafika mahali kwa mganga tunapeleka sadaka.
chambilecho mwiba. Mfano, naam. Mfano sadaka ni kanisani, na si tu labda kanisani ina maana ya chumba pale.
Naam. Naam.
Labda tuseme kwamba leo hii kuna kanisa huko kwangu, kwa hiyo kuna sadaka, hiyo sadaka.
Mhm.
Kwa hivyo ni sadaka, ni kwa sababu ni kwa ajili ya matumizi ya kanisani.
Pale nyumbani kwa.
Mhm.
Vile vile sadaka japo hata kwenye wengine wakasema kwamba crusade pale.
Mhm.
Naam.
Utaona kwamba tunatoa pale sadaka. Kwa hiyo sadaka si lazima tu iwe kanisani siku ya Jumapili au Jumamosi, Sabato pale. Naam. Kwa hivyo ingawaje wengine wetu tunasema kwamba tunaharibu neno hili sadaka kwa sababu kwamba wengine wetu tunatumia sadaka kama njia ya kupata njia fupi za kupata hela.
Mm. Mm.
Ukupata hela.
Naam. Tunasema kwamba labda naona Wabwire pale kwa sababu amepewa bwana shilingi milioni 1, ni pesa kidogo tu, lakini unaona kwamba katika uwasilishaji wa ripoti ya kanisa anasema kwamba katika ujenzi huu tumetumia shilingi takriban shilingi 700,000, 700,000.
Saba.
Hizi zingine 300 asijui alikozipeleka.
Anajua mwenyewe
Naam.
Akajua mwenyewe.
Haya, tuangalie vile vile nauli. Nauli, ada inayolipwa na msafiri anaposafiri, anapoabiri chombo cha usafiri, basi hiyo inaitwa ni nauli.
nauli. Naam.
Vile vile tunaweza tukaangazia neno kama vile nakidi. Nakidi, nakidi tusema pesa taslim zinazotolewa papo hapo ili kulipia kitu fulani, kulipia kitu fulani.
Naam. Naam. Labda unataka kununua kitu mfano pale dukani, labda huku umepangia sana kukinunua kitu hiki, lakini kwa kutokana na wakasema kwamba macho siku zote hayafilisi duka,
Mm. Mm.
Naam.
Mm.
kwa hiyo yanatamani tamani tu.
Naam.
Yalipotamani basi ukaona bwana, mbona nisikupe na kidi? Kwa hiyo ukatoa kama ni shilingi 2000 au 3, basi ukatoa zote pale pale moja.
Mm. Nakidi. Mm. Ama labda mwenye duka aseme hiki na kile hatukopeshi. Mfano unapokwenda kununua muda wa mjazo wa simu, wengi huwa hawakopeshi.
Naam.
Pale inahitaji utoe nakidi ili upate bidhaa hiyo ama
Hawakopeshi.
Mhm.
huduma hizo papo hapo.
Naam. Safi.
Ama labda tuseme unapokuwa unaabiri gari, unaweza ukaabiri gari kwa deni.
Mhm.
Mara ngapi imetokea? Kwa hivyo pale unatoa nakili wala ndege.
Sijaona wala ndege. Sema kwamba bwana nataka nisafiri nde zangu kule Ulaya bwana au Marekani pale.
Marekani pengine.
Sema kwamba nataka tu nikukodi tu.
Kwa hivyo nikopeshe.
Nikopeshe tu mimi nitokapo tu nitakupa. Sijaona, sijashuhudia. Vile vile kuna kiharara. Kiharara ni pesa anazolipwa mtu baada ya kumkopesha kitu fulani akakitumia.
Mhm.
Sasa si kukinunua ni mfano labda hii simu yako hii naweza nikaitumia, sema bwana nipe simu yako niitumie,
Naam.
Kwa muda fulani.
nipige picha tu harusini, alafu baadaye jioni nitakuregeshea. Kisha unampa hata kama ni shilingi 1000 ama kwa hivyo ndio kiharara.
Mhm.
Kiharara.
Naam, kiharara.
Halafu vile vile tunaangalia neno kama vile harani, rahani, samahani, rahani,
Mhm.
Rahani.
rahani. Sema kitu cha thamani kinachothamini mkopo wako.
Mhm.
Mfano labda umekwenda kuchukua mkopo kwenye benki na benki inakuitisha rahani.
Mhm.
Unaweza ukapeana rahani kama vile shamba kwa kupeana nambari ya usajili ya shamba lako, kwa mfano title deed,
Usajili wa shamba.
Mhm.
ama ukapeana nambari ya usajili, lakini sio number plate hii. Kuna nambari ya usajili ambayo hupatikana katika stakabadhi fulani, stakabadhi za gari, ikawa kwamba ndio rahani yako itakayothamini mkopo wako.
Aha. Aha. Naam.
Wazungu sijui Waingereza waita sijui ndio collateral ama sijui ndio itaitwa nini, ndio hivyo sasa.
Ndio hivyo hivyo. Naam.
Naam.
Vile vile kuna koto. Kuna koto, ada ya kwanza anayolipa mwanafunzi baada ya kuingia shuleni. Vile vile huitwa ufito. Ufito au koto. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya koto na karo.
Na karo.
Karo, wacha niseme kwamba karo ni school fees. Kisha koto ni admission fee.
Naam.
Kwa lugha nyingine.
Admission fee.
Naam. Ndio ufito au koto.
Alafu tuangazie, naam, asante, asante mwalimu.
Naam. Naam.
Kuna neno ambalo linaitwa arbuni.
Mhm.
Arbuni. Wale jamaa ambao mwalimu ametumia msemo mwafaka kabisa kwamba macho hayafilisi duka.
Naam.
Macho hayafilisi duka.
Mfilisi duka.
Siku zote.
Ndio sababu kuna bajeti ambao wapiga bajeti ambao huenda kununua vitu kwa kutumia tu labda kuona tu ili waweze kulinganisha na kulinganua bei.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo baadaye ndo labda wamefanya kitu.
Baadaye wanajipata kwamba naam,
Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu neno arbuni, ni msamiati unaorejelea kiwango fulani cha pesa ambacho hupewa muuzaji ili akuwekee bidhaa fulani ambayo unanuia ama unapania kuimiliki, ili utakapopata hizo hela zingine uje uongeze.
Mhm. Kuimiliki, naam.
Kwa sababu unapopeana arbuni ina maana kwamba ile bidhaa hata aje yupi haitatolewa ikauziwa mwingine.
Mhm. Mtu mwingine.
Mtaani wanaita depo, lakini wazungu wanaita deposit.
Mhm.
deposit.
Waelewa?
Deposit. Naam.
Sasa hiyo ndio arbuni.
Naam.
Arbuni. Naam mwalimu.
Naam, labda vile vile kuchangia pale nimekutana na pamba. Pamba.
Pamba.
Aha. Pamba hizi ni pesa. Japo zinaweza, naam, ni pesa mara nyingi zinatumika katika wakati wa safari. Naam, pale safarini labda ukasema kwamba kuna hizi shilingi 50 nitakapofika Misihu nitanunua pipi pale nikamumunye nikaelekea zangu na kadhalika. Naam. Na
Lakini sio pipi ya misihu, pipi peremende.
peremende baba. Na vile vile kuna pango.
Pipi yangu.
Naam, kuna pango.
Pango naam.
Pango naam, pango ni kwa kurahisisha maneno ni rent.
Dawa.
Pesa anazolipa mtu kwa ajili ya kugharamia pesa, samani, kugharamia labda yale makazi pale, makazi au makao yale pale, rent
Makazi. Alafu wengine huita kodi.
au kodi.
Kodi.
Ijapokuwa kodi imetokana na neno kodesha, kukodesha.
Kodi kukodesha pia kodi utaona kwamba kuna ile dhana ya kiharara pale, kiharara kodi pale, kumpa mtu kitu akitumia alafu baadaye aje akulipe.
Kuna naam, naam. Alafu kuna neno naam mwalimu.
Akulipe, naam.
Dhamana, dhamana.
Naam.
Pesa anazotoa mshtakiwa mahakamani ili asiwekwe rumande.
wakati kesi yake inaposikilizwa.
Na pale pale pa dhamana, mwalimu, mwanafunzi awe makini kati ya dhamana na faini, kwa sababu faini sasa ni baada tu ya
Na faini.
Baada ya
kesi kusikilizwa na kupatikana kwamba labda mtuhumiwa au mshtakiwa anakosa, kwa hivyo anaadhibiwa kwa kutoa faini. Naam.
Nadhani kuna uhusiano kati ya dhamana na bondi. Mara nyingi sijui kaachiliwa na bondi.
Naam, bondi, naam, safi.
Natumai bondi inatokana na dhana ya kutoholewa kwa maana ya bonde.
Naam.
Naam, naam, naam. Alafu fola mwalimu ulikuwa umetaja.
Naam, nilikuwa nimetaja pale fola, naam.
Aha, aha. Aha, fichuo. Fichuo.
Fichuo bado tulikuwa tumetazama, naam.
Ada anayopewa mwanamke anapovunja ungo au mwanaume anapotoka kwenye jando.
Naam.
Kule kwetu katika kijiji chetu cha haya, kule kijiji chetu cha Ndengelua.
Sema tu.
Natumai watazamaji wa Ndengelua, msikomaa bana, niliamua kung'oa fito bana.
Ukatoka Msukoma? Naam, naam, naam.
masaibu yale yaliyofanyika pale kidogo, jina linaambiwa lilichafuka.
Niling'oa fito. Bana, mi ndo waziri wao bana.
Kwa hivyo nikitumai utatoka Ndengelua baadaye tukupate tena
Waziri wao nipo bana.
Tukutakia kila la heri kule
Asante
kibaadhi.
Ndengelua pale, naam,
kiongozi.
Naam.
naam.
Naam. Kwa hivyo tunapokuwa tunazungumzia kuhusu fichuo, tunasema kwamba ile ada, kwa mfano kwetu unapokuwa umepashwa tohara, kuna zawadi ambazo mtu hupewa baada ya kutoka jandoni, kuna sherehe
Baada ya kutoka jandoni pale. Nadhani kwenye ile siku ya sherehe, sherehe za jando pale.
za jando.
Naam.
Naam.
Vile vile labda kuchangia mwalimu, kuna arshi au bia. Aha, kwa ajili ya kutoa damu pale. Unapoelekea pale, labda unasema kwamba panahitajika katika hospitali kuu ya Bungoma panahitajika damu aina fulani.
Damu.
Kwa hiyo yeyote aliye naye basi ajitokeze na kufanya nini? Kutoa ili kuokoa uhai wa mtu.
Naam. Kwa hivyo
Kwa hiyo utapata kwamba pale unajitokeza pale, unaenda pale unatoa, kisha unapewa kuna kitu unapewa pale.
natumai mara nyingi kulingana na utamaduni wa ubinadamu, kwa sasa hatujafikiwa kiwango cha kuuza damu jinsi watu wanavyo labda uza figo na sehemu nyingine za mwili.
Bia. Naam, naam.
Kwa hivyo mwalimu alivyohoji hapo ni kweli kabisa kwamba natumai hii ni zawadi ama unapewa. Kwa mfano tulipokuwa tunaangazia neno la kwanza hapa, kuna neno ambalo tuliliruka kidogo, sema pukusa. Unapokuwa unapukuswa pale ama ile pukusa kwamba unaambiwa asanta kwa kufanya wema, tendo la wema.
Kweli.
Kwa hivyo ile dhana ama hali ya kuweza kutoa damu kwa sababu ya kuokoa maisha ya mtu mahali, basi ile pukusa inakuwa ni muhimu kwako.
Naam. Na unaposema kwamba japo unapata kwamba sio wote wana roho safi.
Naam. Sio wote. Naam.
Sio wote wana roho safi.
Kwa hivyo mwalimu, unachomaanisha ni kwamba wale wanafunzi tukiwa katika shule za shule ya upili haswa, mwanafunzi ameenda pale kutoa damu, anapewa
Aha, unaona ndio hawa.
soda pengine na mkate.
Aha. Kumbe mfano tunatumia mate tu hapa na kuna wino. Naona.
Lakini mi naona ni kwamba jamaa walikuwa wanatuhini bana.
Japo naam.
Kwa nini?
Mimi kama ningelikuwa mimi ningewaambia wanipe ugali bana.
Naam, ni kweli.
Nakumbuka wakati iliwalazimu wengi, maanake kuna wengi ambao walikuwa wanaenda pale sio kwa hiari, walikuwa wanafika pale kwa sababu ya njaa na pengine kwa sababu niweje kwamba mimi sitopata soda na mkate, wengine watapata. Mimi vile vile nishiriki.
Naam.
Naam. Alafu tunaangalia masurufu. Masurufu haya ni malipo maalum. Si malipo lakini ni zawadi maalum. Zawadi maalum ambayo hupewa mtu na ni zawadi ya kawaida. Kwa mfano wanafunzi wanapokuwa wanafungua skuli ama wanapokwenda shuleni, wazazi wanawajibika kwa kuachia masurufu, pesa za matumizi ya kila siku.
Kweli.
Wenyewe wanaziita pocket money. Yale ni masurufu, yanapokuwa mfukoni basi amani inakuwepo. Yasipokuwepo basi simu kila uchao, mwalimu wa darasa, naomba kumsalimu mamangu. Hapo sasa. Kwa hivyo yale siku zote elewa kwamba usiseme bana bana nimeishiwa na poke, sina poke, ama sina pocket money mama, sema nimekosa ama nimepungukiwa na masurufu.
Na masurufu jamani, kama nyenzo tu ya kufanya nini mwenyewe ukasema eti nyege ni kufanya nini?
Naam. Hapo sasa ushabisha.
Basi. Sasa sijui huo nao uliutoa wapi?
Na imani siku zote ni kutiana vile.
Ni kutiana. Na kama ni kutomasa ni kutoma sana.
Ni kutoma sana.
Ah, jamani.
Hapo mimi sina chagizo.
Lakini pakubofya Mengine paragasha.
Na najua kwamba mwalimu, yapo malipo, yapo malipo naam.
Alafu kabla tujaendelea, napata ujumbe hapa kutoka kwa mke wangu Bi Dorothy Achieng akiwa sehemu za Ndengelwa,
Naam.
Naam.
akiwa na wadau kama vile Laura, kama vile Cecilia, akiwa na wadau pale kwa Bwana Hayota mtangazaji na jopo nzima la jeshi la walinda sarufi katika janibu za Ndengelwa, wanasema wananusa uguru hapo sasa.
Naam.
Hapo.
Sana sana Cecilia na Dodo.
Mtazamaji, kuna kiangaza macho, machorombozi au utotole.
Dao
Naam.
Kwa lugha rahisi ni kiokosi.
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 Kiokosi. Kwa hiyo mara nyingi ni zawadi anayopewa mtu kwa ajili ya kutokana neno kiangaza macho, kwa ajili ya kukiokota kitu fulani. Tulikuwa tumekwisha kizungumzia hapo jana.
Naam, posa. Posa. Umemchumbia mwanadada, umemuotea, umemuoa, umefunga pingu za maisha. Sasa yale malipo utakayowalipa wazazi wake kwa kumlea, kwa kumtengenezea mke, kumfanya awe ni mke wa kutamanika, basi utakuwa unalipa posa ambayo hulipa kwa njia ya mahari na masuala kama hayo.
Naam. Naam.
Naam.
Labda kwa sababu ya muda
Kumalizia malizia manake naona tayari ni saa 5.
kwangu mimi ningependa labda kuwaelekeza tu watazamaji, haswa asilimia kubwa ya wanafunzi, kwamba hapa ni kama vionja pudini tu. Kwa hiyo mengine mengi waweze kuyabukia kwenye vitabu. Vipo vitabu vingi tu vitakavyo ama vinavyoangazia msamiati wa malipo na kadhalika. Kwa hiyo haya mengine kama nilivyosema awali kwamba ni vionja pudini, yani appetizer.
Lakini mwalimu, pengine katika kutoa wasia wako wa mwisho, je, swali hili ama swala hili tunalozungumzia ama misamiati hii hutolewa vipi haswa kabisa kwa shule za upili?
Naam.
Mwanafunzi atapata vipi swali hili?
Na mara nyingi mwanafunzi ataulizwa tu kwamba akatambue malipo kwa mfano pale shuleni kwa mara ya kwanza, malipo kwa mfano ya mtu anayeshika mtoto kwa mara ya kwanza, yale yale tuliyozungumzia tu, malipo kwa ajili ya matibabu pale na kadhalika.
Naam. Naam.
Mara nyingi ataulizwa yale malipo.
Naam.
Itakuwa nadra sana aulizwe au labda malipo haya ama neno hili linaloashiria malipo linaweza kujitokeza kwenye ufahamu pale pale kwenye ufahamu.
Naam.
Kama msamiati.
Kama msamiati, mwanafunzi aulizwe kwamba je, neno ada mfano kama lilivyotumika kwenye
Naam.
Ufahamu.
Sentensi ama ufahamu ama kifungu.
ufahamu au kifungu hiki au aya fulani. Kwa hivyo neno hili lina maana gani? Kwa hiyo linaweza likajitokeza tu popote. Mwisho wa siku mwanafunzi aweze kutambua kwamba kama kifungu basi kinarejelea kule kutuzwa fulani au kule kulipwa kitu fulani pale, basi arejelee msamiati wa malipo.
Alafu vile vile naam, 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 naam. Na vile vile ni katika tu mikakati ya kunyoosha lugha kwa kujaribu kufidia yale mapengo ya misamiati ambayo yanajitokeza katika mawasiliano.
Naam.
Mfano, unaweza pata msemaji tu mzuri wa Kiswahili anapungukiwa na msamiati katika kujieleza, na yani tunajaribu kuwafanya wale watazamaji wetu waepuke tabia ama hulka za kuchanganya ndimi ama kuchanganya misimbo wakati ambapo msamiati halisi ya Kiswahili ipo katika mawasiliano.
Naam.
Na hali hii pia itachangia katika uandishi mzuri wa insha mbalimbali.
Naam.
Kabla sijang'oa nanga, ningependa kuwaacha kwa tanadhari hii.
Naam.
Tanadhari ambayo inawalinda na kuwatunza watoto wetu haswa wasichana wanapokuwa wanaendeleza masomo yao shuleni. Wajiepushe na mafisi ama onyo kwa mafisi ambao mafisi kifasihi ambao wanajihusisha katika mitaarafu ya kuwavizia watoto wetu wa kike pale mashuleni. Kwamba katika tanadhari yao tunawapa hivi: cheza na karo ya shule, lakini usicheze na karo wa shule.
Aha. Wa shule.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Na mwisho mwisho mwisho.
Cheza na karo ya shule, usicheze na karo wa shule.
Kufupisha ni kwamba haswa kwa watoto wetu wa kike kwamba sherehekea ila usisherehekewe.
Da.
Kama walivyosema Waswahili, usitarajie jino lenye afya kwenye mdomo uliooza.
Da.
Hapo sasa.
Mtazamaji, mimi sina la ziada. Asante sana kwa pamoja nasi katika awamu hii ya kwanza Dawati la Lugha. Na mwenzangu Dalmus Sakali atakuwa anaingia hapa baada ya muda usiokuwa mrefu katika awamu ya pili.
Atakuwa anajadili masuala mengi tu, atakuwa na mwandishi na vile vile mwandishi na vile vile msomi, mwalimu vile vile, akijadili masuala mengine tofauti tofauti na mengi tu zaidi. Hata hivyo, kwa niaba ya mwalimu kaka Fred, mwalimu Wabwile, naitwa Palinyang Gabriel. Asante sana mwelekezi wetu Hiran Mogaisi kwa kazi nzuri, kwa kazi kuntu kabisa ambayo umehakikisha kwamba sauti na picha mtazamaji anapata kwa usawa na kwa uwazi kabisa. Hata hivyo, mie tukutane wikendi kesho papa hapa kwenye dawati la lugha na paneli kubwa hii vile vile takuwa pale kukupasha, kukufahamisha na vile vile kukuelimisha. Kwa heri.